Rabat ambayo itapigwa weekend hii. Sasa nimekuletea hili tukio kwa sababu limewaghadhabisha watu wengi sana. Wakati kikosi kinafika, umeona picha Dennis Nkane na wachezaji wa Yanga wengine, yuko hapo Dickson Job kwa maana captain wa Young African. Sasa mtizame hapo wakati anafika. Kuna utaratibu tunafahamu wachezaji wanapofika, kuna utaratibu, kuna respect fana ambayo inaonyesha huyo askari kamzingua kinoma noma. Kuna utaratibu of course ambao umebadilika, unahitaji kuwa na vitambulisho vya hard copy kwa maana NIDA, passport size na vingine. Lakini Dickson Job akasema bana, nina hard copy, nina soft copy ambayo ipo kwenye simu, kitambulisho. Askari kamzingua sana. Yaani ni moment ambayo imechukua takriban kama dakika 2 vile kuzuiwa na kuwa mkali, yani namna ambavyo alikuwa anamtreat so badly sana, yani kitu ambacho ni kama kilikuwa kina mdisqualify vile. Ni captain wa team Dickson Job na hivyo na vitu vingine, na tunafahamu bandari yetu kuna namna ambavyo imekuwa nzuri, lakini treatment ya kwake, hata namna ambavyo alikuwa anaambiwa, haambiwi in good way. Kwa bahati mbaya sauti ilikuwa nasikia kwa mbali sana, ungeweza kusikiliza, na ndio maana unaona Dickson Job baadaye akabaki peke yake, wachezaji wengine wakapita, kwa hiyo ikabidi sasa ikachukua muda, akabaki tu amesimama tu, hana cha kufanya kwa sababu kitambulisho anacho soft copy, na nadhani utaratibu ambao upo, lakini probably askari yule ambaye unaona yuko kwenye kona amevalia hiyo t-shirt fulani hivi, kwa watu wanapita pale wanamuona, hata kumfanya respect basi ni captain wa timu ya Yanga tunafahamu, kumtreat vizuri kashindikana kidogo. Kwa hiyo ikabidi mpaka amri itolewe kule kwamba achana na hawa wachezaji wanakaguliwa ndani. Yaani ukianza hivyo utatengeneza msururu mrefu, lakini pia kuna namna kuweza kuwa treat watu ambao ni watu maarufu na ni watu ambao ni muhimu pia kwenye team. So imechukua muda, na ukitazama hiyo video unaona kama Dickson Job alikosa raha, lakini kuna namna vile watu hapo wamezunguka wanamtazama na namna ambavyo walikuwa wanajibiwa ilikuwa ni jambo ambalo huyo askari ambaye kwa hiyo then baadaye ikatolewa amri ndo akaingia ndani, wakaja wachezaji wengine akina Celestine Okuwa na wachezaji wengine ambao safari kwa ajili ya kuelekea Zanzibar. Moja tukio.
Ndio, tumekupokea vizuri na tumekupata vizuri mwenzetu Mavala ambaye ulikuwa moja kwa moja bandarini hapo ukiripoti taarifa hiyo. Hakika ni tukio ambalo linasikitisha kweli kweli, tukio ambalo linafikirisha kweli kweli, tukio ambalo limetuacha na maswali mengi. Kwa nini anafanywa hivi Dickson Job? Ina maana au hamjui kwamba huyu ni mchezaji kiongozi ndani ya kikosi cha Yanga kwa maana ya kapteni, yani kiongozi lakini pia si kwenye timu ya Yanga tu, ni kiongozi pia kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Kunani? Maswali ni mengi kweli kweli, yani hapa kila mtu amechoka, kila mtu anajiuliza maswali mengi. Sasa ungana nasi tukwambie nini hasa ambacho kimetokea na tukujuze kiunaga ubaga tukio hili. Mimi naitwa Cisco, niko na hapa ndugu yangu wa damu kweli kweli Steven Mapunda. Tunakwenda kusikia taarifa hizi nzito zikiwa zinapewa pia nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutama nayo kijana wako. Lakini kama itoshi, bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Steven Mapunda,
Yes.
uko vizuri?
Da, kwa kweli siko sawa.
Tusikitike kidogo.
Ah.
Bwana, kwa hiki alichofanyiwa Captain Dickson Job, tusikitike kidogo. Wako watu ambao wametafsiri kama ni dharau. Wako watu ambao wametafsiri walinzi wameanza kujisahau. Wako watu ambao wanatafsiri ni kama amedhalilishwa kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania na mchezaji kiongozi pia kwa maana ya kapteni wa Dar es Salaam Young Africans. Wewe umetafsiri nini hiki ambacho amefanyiwa Dickson Job, the big brain defender?
Of course, kwa masikitiko makubwa nimeangalia tukio lilivyo.
Ndio.
Ndugu yangu Mavala ameweza kuliripoti vyema kabisa.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia licha ya kusikia kile ambacho Mavala alikuwa akizungumza, ukiangalia tu picha ya usoni, taswira tu ya usoni, ukiangalia mtoa huduma kwa maana ya kwamba askari wa zamu pale, ukiangalia pia wachezaji ambao walikuwa pamoja na Job, ukimwangalia Job mwenyewe sura yake inazungumza the way jambo lilivyoweza kumsikitisha.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Ndio.
Na hili jambo kwa kweli sio jambo ambalo linaweza kumfurahisha kila mpenda michezo, kila mpenda soka.
Kabisa kabisa kabisa.
Ni kweli mamlaka husika zinatakiwa zifanye kazi kwa weledi na kuweza kuhakikisha kwamba kila anayeingia na kutoka kuweza kupata information zake husika. Na kwa nini kunakuwa na vitambulisho? Labda tuangalie hapo. Utambulisho maana yake nini? Utambulisho tafsiri yake ni kukutambua wewe ni nani, unatoka wapi, unaenda wapi na unaenda kufanya nini.
Yeah. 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 Kabisa.
Hiyo ndo tafsiri ya utambulisho.
Yes.
Kila mmoja hawezi kutambulika tu kwamba unaenda pale, mimi naitwa Cisco unapita, mimi naitwa Mapunda unapita. Sio hivyo.
Yeah.
Utambulisho maana yake unatoa zile document ulizokuwa nazo kujihakikishia pale upite kuweza kuendelea mbele.
Yes.
Hiyo ni kweli kabisa. Na kwa nini waliweka hivyo? Kwa sababu hutaweza kuwatambua watu wote. Ili kuweza kumtambua mtu kirahisi kwamba huyu ni raia anatoka Tanzania bara, au huyu anaitwa fulani, anafanya shughuli fulani, anakuja kufanya fulani, yale makaratasi ndo atafanya nini? Yataweza kuongea.
Yanaweza kuzungumza.
Hiyo ni kweli kabisa. Lakini kwa kitukio hili kwenda kumfanyia mtu kama Dickson Job, kiukweli sio tukio la kiungwana, halijakaa sawa sawa kwa sababu moja. Dickson Job anabebwa na vitu vingi sana. Mbali ya umaarufu aliokuwa nao, taasisi anayofanyia kazi, anafanya kazi katika taasisi kubwa, Dar es Salaam Young Africa ni taasisi kubwa sana na ishafanya safari kwenda Zanzibar zaidi ya mara 10, yeye akiwa ndani ya kikosi cha Yanga.
Yes. Yeah.
Amepita pale zaidi ya mara 10. Yaani kwamba ukienda ukiangalia kwenye database watu ambao wameweza kuingia kupitia taasisi ya Yanga, huwezi kulikosa jina la Nixon Job kuweza kuingia ndani ya Zanzibar.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia Dickson Job ameweza kucheza timu ya taifa ya Tanzania, sio Tanzania bara, sio Kilimanjaro Stars, Tanzania, ikimaanisha kwamba wakina Mudathir Yahya basi pamoja kina Feisal Salum wakiungana na wabara ambao wakina Dickson Job wamewahi kuunda timu ya taifa, na Dickson Job akiwa kama mchezaji kiongozi, ni kwamba ameshawahi kuwa kama nembo ya taifa, ameshalipambania taifa hili katika AFCON zaidi ya moja, ameshalipambania taifa hili katika chani.
Yeah. Ndio.
Nani asiyemjua nani Dickson Job?
Dickson Job, yes.
Dickson Job nani asiyemjua? Nani asiyemjua yeye? Kwa sababu ukiangalia hata serikali huwa kuna kuwaga na zawadi zinatolewaga. Mara ngapi anakwenda kupokea zawadi kwa niaba ya wachezaji? Ni mara ngapi?
Yeah.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni tukio ambalo limefanyika, tukio la kiudhalilishaji, ni tukio ambalo halitakiwi kufumbiwa macho, ni tukio ambalo linatakiwa liweze kutolewa maelezo ya kutosha zaidi, kwa sababu wanaoingia pale ni Yanga.
Yeah.
Yanga wanakwenda Zanzibar kufanya nini? Taarifa si zipo? Wachezaji ambao wanaingia pale kwa taarifa zao si zipo?
Yes.
Akiwemo Dickson Job. Kwa nini unamzuia? Na Dickson Job kwa mujibu wa maelezo Mika akiwa ndani ya Yanga, inafahamika akiwa ndani ya timu ya Taifa Stars. Kwa hiyo wale watendaji, mimi nafikiri katika eneo hilo ni kuweza kuheshimu mtu katika kada yake.
Okay.
Dickson Job anacheza mpira, ni mchezaji mpira, ni mchezaji maarufu.
Yeah.
Leo hii huwezi kusema kwamba umfahamu Dickson Job.
Yes.
Basi sawa, umfahamu Dickson Job. Kulikuwa na Abutwalib Mshery amekaa naye karibu pale. Kulikuwa na Pacome Peodoh Zouzoua.
Yes.
Lakini pia ukifuatilia vizuri ile taarifa ilikuwa inaeleza dhahiri kwamba hakuwa na hard copy. Yaani kwa maana kwamba kama ni vitambulisho hakuwa navyo vile vitambulisho vya kushikika, lakini anataka awape soft copy.
Yeah, lakini anataka wape soft. Yeah.
Sasa kwa kusema kwamba haviwezi kutambulika vya soft copy, kwa hiyo kinachoangaliwa pale ni nini?
Tafsiri yake hatuna teknolojia hiyo, ama soft copy inakuwaje?
Yaani ukishaona pale kuna soft copy, maana yake kuna jina na kuna namba.
Kuna, yes.
Namba pale ipo, umeelewa vizuri?
Si ndio maana nimesema ndio maana ya globalization, utandawazi.
Of course, of course. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kuna changamoto zinaweza zikatokea mbalimbali, labda ame misplace begi au amesahau kubeba katika kunyanyua vitu akaiacha, lakini still bado anasema kwamba mimi bwana, utambulisho wangu upo katika simu, katika mfumo wa soft copy, naomba niweze kusaidiwa ili niweze kupita. Mpaka mchezaji anakuwa anavunjika moyo kabisa. Mambo haya bwana Cisco, sisi tulizoea kuyaona Yanga au Simba zikiwa zinaenda kucheza katika nchi jirani, sio kucheza ndani ya taifa hili. Wewe unaenda kucheza ndani ya taifa lako alafu unaanza kunyanyasika kwa kiasi kama kile. Kitakachomsaidia Job ni kwa sababu tu ya uzoefu aliokuwa nao.
Yeah.
Nafikiri hawezi kutoka mchezoni kwa sababu ya jambo kama hilo. Na kurudisha nyuma kidogo, enzi za kina Juma Abduli akampa tena, walienda kucheza nchini Misri.
Yes.
Kipindi hicho Simon Happygod Msuva akiwa katika ubora mkubwa sana. Walipofika airport, Simon Happygod Msuva viatu vyake havikuonekana. Yaani wanashusha vitu na nini viatu, bwana Simon Msuva, bwana viatu vyangu sivioni, viatu vyangu sivioni. Analetewa viatu vingine. Bwana kama uvioni utachezea hivi, afu anamletea nani? Mwarabu. Ungekuwa ungevivaa.
Ngumu.
Kisaikolojia unaona kabisa kwamba hivi viatu analetea vipi, vimepigwa kunuti au vimefanywa nini? Kwa nini viatu vyangu havijaonekana afu naletewa viatu vingine?
Yeah.
Sio, unaelewa vizuri?
Yes.
Hiyo mifumo inaweza kafanyika nje ya Tanzania, lakini sio ndani ya Tanzania. Mimi nafikiri watendaji wetu well and good wanafanya kazi nzuri, lakini katika eneo kama hili kwa kweli familia ya michezo tumesikitika sana na tumelipokea kwa majonzi makubwa, lakini pia haijakuwa sawa kwa hiki ambacho kimeweza kufanyika kwa mchezaji Dickson Job.
Kabisa. Tumesikitishwa, yes. Dickson Job.
Kwa kweli hajafanyiwa haki, hajatendewa haki.
Yeah.
Huyu ni captain wa Yanga, captain msaidizi wa Yanga, lakini pia ni captain wa timu ya taifa, wakati mwingine anakuwa captain msaidizi timu ya taifa. Na katika makocha wengi ambao wamepita ndani ya Taifa Stars wamekuwa wakimtegemea na kuweza kumuita, na hata ukiangalia katika kombe la CHAN amecheza mechi zote ambazo zilikuwa anaweza kuipambania timu ya taifa.
Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia kwamba humjui Dickson Job ni kitu ambacho kinafikirisha sana.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi binafsi ukiniambia kwa namna gani umeweza kuumizwa na tukio hili, nashindwa kueleza hisia zangu ni kwa namna gani nimeumia kwa kile ambacho amefanyiwa Dickson Job. Kwa kweli hakufanyiwa fair, hakufanyiwa sawa, na katika hilo naamini kwamba hata uongozi wa Yanga pia unaweza ukafanya jambo, unaweza pia ukakaa na Dickson Job kuweza kumtreat ili kuweza kumrudisha saikolojia yake aweze kurudi kujiona kama yuko nyumbani, kujiona kama anaweza akapambana labda tu katika masuala ya uwajibikaji katika sekta nyingine ya kiulinzi, lakini kiukweli kwa Dickson Job hajatendewa sawa sawa.
Yeah.
Kuna maeneo ambayo bwana Cisco yanakupa alama wewe mwenyewe binafsi.
Yeah.
Unapokuwa mchambuzi wa soka kama sisi hapa, unaona kabisa ukienda sehemu mbali ya utambulisho utakaokuwa nao, shughuli unaoifanya ni mtu ambao wewe ni public figure unaonekana, mchezaji mpira ni public figure anaonekana, mwanamuziki public figure anaonekana, msanii wa maigizo ni public figure anaonekana. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo sasa ikitokea kwamba hata hizi icon ambazo tunazozitengeneza haziwezi kutambulika, mimi nakwambia ipo siku yatakuja kutokea mambo mabaya zaidi kama ilivyotokea siku ya leo.
Yeah.
Mimi kiukweli nalaani kitendo hiki ambacho amefanyiwa Dickson Job, na pia naomba kisiweze kujirudia kwa namna yoyote ile, kwa sababu kinakwenda kudiscourage vijana ambao wameamua kutumia talanta zao kujitafutia riziki, wameamua kutumia talanta zao kuweza kutambulisha umuhimu wao katika jamii, na kama jamii inapokea kuto kuthamini kile ambacho anakionyesha, jasho analovuja, kiukweli inakuwa sio sawa sawa.
Duh, bana, hivyo ndivyo ambavyo tukio hili limesikitisha watu wengi na kuacha watu wengi midomo wazi. Dickson Nixon Job, kitendo alichofanyiwa pale bandarini wakati anavuka maji kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa kwanza kwenye hatua ya makundi ambao utapigwa siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi huu wa 11 2025. Yeah, ndio hivyo, imetokea na si tukio zuri na tukio ambalo linatakiwa likemewe pia, kwa sababu hawa ni public figure, ni watu maarufu ambao wanafahamika, lakini dunia nzima wachezaji wanakuwa kama ni VIP. Sasa tukianza kuwatreat hivi wachezaji wetu nyumbani kwenye ardhi yetu wenyewe, no, hii si sawa sawa, hatujafikia huko.
Haiko sawa. Tuseme tu kwamba haiko sawa.
Mapunda, kwa kumalizia, labda mimi nafikiri tuishie hapa. Jina langu naitwa Cisco, nilikuwa na Steven Mapunda, lakini nguvu kubwa pia tulikuwa tunapewa na Bati Quality, ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano kigae na zile pia zenye matirio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati unapata misumari na usafiri bure. Nyuma ya kamera yuko Michael Royce. Mimi sina la ziada. Kwa heri.